Siku.
Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 37 pale, ukisoma pale mstari wa kwanza ukiteremka pole pole kufika pale mstari wa 10 na ngapi, 14, utakuja kuelewa jinsi ambavyo Ezekieli alitabiria mifupa mikavu na ikapata uhai.
Mm. Mm. Uhai.
Ushaelewa?
Eh.
Kwa hivyo ndio swala ambalo kidogo nilikuwa najaribu kutafakari ndani, nikasema pia sisi we can be our own watabiri wa maisha yetu mema.
Mm. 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 Tunaweza tukajitabiria.
Najua wakati unaona tu mambo kuwa mabaya every time, unaona tu situation haiwezi kuhappen, kitu kizuri hakiwezi kutoka kwa mtu fulani, like unaona tu vifo, si vifo as in kufa, mtu amekufa, lakini you don't see life in some things, vitu kama vile.
Mm. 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 Mm.
So why shouldn't we tabiri uhai on our own lives so that even God can elevate us to another levels, to other levels.
Mm.
Because hapa hivi anaonyeshwa mifupa mikavu ambayo ipo tu, lakini mwisho wa siku Mungu naye ameiweka hata nyama na ikakua na ikapata uhai tena zaidi.
Mm.
So it doesn't matter the situation. You can by the word of God, you can pronounce life to yourself.
To you. Mm.
You can pronounce life to your kids, to their education, to your business. Kwamba Mungu, hii biashara inayofanya ni biashara ambayo umenipa maarifa ya kutenda, lakini hakuna vile ambavyo itadidimia, maana wewe ndio unayenishika mkono na kuniongoza.
Nikiangalia. Mm. Mhm.
Mambo ya financial stability utaniongoza. You know, sisi tunaweza fanya hiyo vitu yote na tunanyima uhai, unaacha biashara nyuma.
Mhm.
But at the end of the day ulikuwa tayari ushatabiri uhai kwa maisha yako, and Mungu of course anatenda, because anasema pia anafanya jambo jipya na anakuwazia mawazo mazuri.
Mm.
So mimi siku hizi sifurahishwagi na watu ambao wanazungumza mambo negative about their life.
Mm.
Ati oh, mi hata siwezi,
Nani alisema kwamba huwezi?
hata sasa hata nitafanya aje?
Mm.
Kwanza unapata mzee tu mzuri wa mandevu anaanza kusema hivyo. Sasa tutafanya aje?
Alafu watu wanapenda kujihurumisha.
Sasa atakuwaje? Anaweka hivi mkono.
Akiwoye.
Ukiwoje?
Sasa mbona kuko hivyo?
Hapana. Hizo woye ndio hatutaki.
Mm.
Tunatabiri uhai kwa maisha yetu kwamba hii mifupa ambayo iliyo mikavu katika maisha yetu ikaweze kupata uhai kwa jina la Yesu Kristo, na sote tuseme amina kwa mpigo tena zaidi.
Mm. Kupata uhai. Amina. Zaidi.
Tayari ni saa 1 asubuhi majira ni Afrika Mashariki.
Msimamo.